Muhimu leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Game ilikuwa sio rahisi sana. Unaweza kuzungumziaje pengine?
Game haikuwa rahisi kwa sababu Mtibwa walikuja kwa kujiamini kabisa, kwa kujua Yanga ameteteleka takriban mechi 3 au 4. Kwa hiyo Mtibwa alikuja kwa kukaza, alikuwa anataka pointi 3 kutoka kwa Yanga, kama sio pointi 3 hata pointi 1, lakini haijawa hivyo. Na Yanga leo ilikuwa inacheza kwa pressure sana, wachezaji walikuwa wanacheza kwa pressure kwa sababu matokeo yalikuwa ni lazima. Kama ulivyokuwa unaona mashabiki tulikuwa tunahitaji nini? Mashabiki sisi hatuna baya, kwa mfano hata tukishinda goli moja sisi kwetu tunalizika. Kwa hiyo tunasemaje? Sisi tumefurahi sana kwa pointi hizi, tunashukuru Mungu kwa sababu tuna safari ya kutoka kwenda mkoani Tanga kucheza na Coastal Union. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama tumeweza kuifunga timu ngumu kama Mtibwa Sugar, tumepata pointi 3 muhimu. Tunaamini kabisa kwamba Coast tutakwenda kupeleka msiba Tanga, sawa? Tunakwenda kuwapiga Coast vizuri sana. Kuhusu idadi ya magoli hilo nisiulizwe kwa sababu sisi tunahitaji pointi. Umeona, na sisi ndio mabingwa wa msimu huu. Kwa hiyo lazima tutashinda moja moja. Huwezi kuwa bingwa bila misukosuko.
Mechi iliyopita mlimlalamikia sana Sapong, lakini leo ameanza pia, lakini ni design mlikuwa kama mjalizishwa naye. Kalinyo kaingia kwa mara ya kwanza tangu atoke majeruhi, kafunga bao. Hili unaweza kulizungumzaje?
Kwanza Kalinyo, mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nashangaa sana uwepo wake nje. Kalinyo toka toke majeruhi, mimi nilitegemea atakuwa anapewa nafasi. Kwa leo ametufurahisha na ametukumbusha jambo kwamba Yanga tuna wachezaji wazuri. Umeona leo ameingia Kalinyo amefunga bao zuri sana ambalo linatupeleka kileleni zaidi kwenye baridi zaidi kuliko tulipokuwa. Kwa hiyo sisi tunasemaje, Kalinyo ni mchezaji mzuri na bado kuna majembe mengine yanakuja kama Yakuba na kuna mwingine Saidon Tibanzoki za kiboko ya Mikia. Kwa hiyo tunasema Yanga kadi siku zinavyozidi kwenda itazidi kuimarika, na hii hapa katikati tumeyumba yumba kwa sababu ya mapumziko yale tuliokuwa tumeyapata ya ligi mzunguko wa kwanza kusimama, tukaenda mapinduzi, wachezaji wakaenda mapumziko. Hii inatokea duniani kote nafikiri. Baada ya mapumziko kuna timu zinakuja vizuri, lakini kuna timu zinakuja haziko vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kadri tunavyozidi kupata mechi nyingi timu itazidi kuimarika vizuri sana. Ubingwa lazima tuchukue.
Labda kikubwa mimi ninachotaka tukuambia, waache labda marefa waache sana ile michezo michafu wanaotuchezea. Michezo wanaotuchezea kwa mfano kutunyima pointi, kutunyima penalty, wanajua kabisa hizi ni penalty kabisa za wazi. Muda mwingine yani sijui anachofanya mimi hata sijaelewa bado. Yanga ni timu kubwa sana kuliko mtu yeyote.
Kabisa.
Na tunachosema kwamba wakishindwa kutufanyia haki na wakiendelea na michezo yao michafu, tutakachofanya hasa hususan kwa marefa za mpira, kwa nini mechi zinaonekana.
Mechi zinaonekana.
Yanga anacheza vizuri, kwa nini wakosa matokeo?
Unaweza vipi ametumu?
Marefa ndo ananunuliwa.
Shwari safi bomba.
Bana, ushindi wa dakika za mwisho, Carlinhos mchezaji ambaye hajacheza kwa muda mrefu.
Alafu unapotaja Kalinyo usiseme Kalinyo, sema Mbrazili anaishi Bongo. HB wa Kireno, Mbrazili anaishi Bongo. So si tulisajili wachezaji wazuri, na ndio maana si tulisemeaje? Sisi tulichokuwa tunachezewa kuna kamchezo kachafu. Yaani haka kamchezo ni kwa ajili ya kuihujumu Yanga tu. Sisi haiwezekani kila wachezaji tukileta, yani kwenye eneo tu lile la kufunga. Na ndio maana mimi nikasemaje, leo tunakuja na staili inaitwa kamjingi jingi mkongonto. Kamjingi jingi mkongonto. Kamjingi jingi mkongonto. Kamjingi jingi mkongonto. Na haka kamjingi jingi haka, yani ni staili. Yani kwamba hata ufanyeje lazima uchezee. Haijalishi kama utachezea kwa goli 3, 5, 10 au 1, ila lazima uache pointi 3. Ndio maana inaitwa kamjingi jingi mkongonto. Yani hata ukipata kamoja ni kamjingi jingi. Ukipata nyingi ni kamjingi jingi. So sisi kwa leo pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kelele zetu kutujibia maombi yetu yameweza kupenya kwa wale tuliokuwa tukiwatupia lawama zetu, ni marefali au niseme waamuzi. Kiukweli kumbe bwana, unajua ukiwa mnyonge sasa, kama sisi wengine unajua tumejaliwa kuwa sana wanyonge, tunaamini katika kujibiwa kwa sababu kwamba mpaka atatokea mtu labda akusemee. Kumbe ukisubiri kusemewa utachukua muda sana. Sema mwenyewe. Kweli tumejaribu kusema, unaona wamefuatilia maombi yetu. Leo unaona mwamuzi kachezesha safi. Hata waamuzi wenzake wanaochezesha ligi kuu ndani na nje ya nchi wakifuatilia clips au video hizi za alizochezesha mwamuzi wetu hii leo, kwa kweli kuna jambo la kujifunza. Maana lengo letu sisi sio kwamba tunavyopiga kelele vile Hatuna maana ya kwamba yani tunataka sisi labda tunaonea wivu au sijui nini. Hii pia ni msaada kwa wao. Mnasikia jamani? Hii ni msaada kwa wao. Leo hii wachezeshe ndani, kesho tuwaone hata Afcon huko. Yani tunazidiwa hata na Kenya, wanapeleka mpaka mwanamke kaenda kuchezesha jamani Afcon. Hii ni kwa ajili yao. Tunawashukuru kwa kuzingatia hii. Tunaomba timu yoyote inayokuja kucheza na Yanga au mwamuzi pia yeyote anayekuja kuchezesha mechi ya Yanga dhidi ya klabu yoyote tunaocheza nao sisi Young Africans, mabingwa wa historia, home of champions, tunaomba wachezeshe kwa kuzingatia sheria 17 za mpira, ila wasichezeshe kwa maelekezo.
Hajafungwa kwa muda mrefu, majeruhi, amerudi leo amewapa pointi 3. Unamzungumziaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia vile vile nashukuru benchi la ufundi, namshukuru Kaze, kilio chetu amekisikia. Mechi takribani tatu tumepoteza. Tulianza na Tanzania Prisons mzunguko wa pili, kule Sumbawanga tukapoteza. Maana ukisuruje sasa umepoteza. Tukaja tukacheza na nani Mbeya City, tukaja nao tukasuru nao, tukaja tukacheza nao nani Simblisi wa pili hawa, Simblisi wa pili na tukapoteza. Tia maji leo naye kapigwa tatu. Kumbe yote kumkamia Yanga. Kingine kwamba namshukuru Kalinyo. Unajua bwana, siku zote sabu, unajua mtu anapofanywa sabu, mchezaji anapokaa kwenye benchi anaangalia kwanza mtu jinsi anapoperform, anaperform vipi. Unajua ndani ya mpira tukataa hawa ni wachezaji wetu kina Sapongu, kina Rita Nchimbi. Ni wachezaji wetu. Kuna kitu ambacho natakiwa kidogo tujifunze. Unajua mpira kama Sapongu, unajua mpira sio nguvu. Yaani mpira ni akili. Umeona jinsi sabu alivyoingia wale nani yule nani Fistoni na Kalinyo. Yaani wameonyesha mpira wa kiulaya Ulaya. Yaani mpira ule kiulaya Ulaya mpira ndio unatakiwa. Striker anajua kwenye position, striker anajua nini atachokifanya kipi, striker anajua nini cha kumpenyezea mtu ambapo afanye kitu ambacho chenye style. Kwa kweli nampongeza sana Kalinyo. Yaani kama ingekosekana Kalinyo kwa kweli leo ingekuwa bado kile kiama kingekuwa kina kuandama. Kingine vile vile na nawashukuru kwanza sababu malalamiko tulikuwa tunalalamika siku ile mechi ya juzi wacheza na Kagera. Mimi nadhani hata ndugu zetu viongozi wetu kidogo baadhi na benchi ya ufundi wamelifanyia kazi. Hakuna kitu kibaya, una kila ukija hapo unakuta unapata yani masikitiko. Unajua bana, timu kama Yanga ambayo imesheni ina wachezaji wazuri, yani kuanzia yani benchi la ufundi, yani kuanzia mchezaji anapokaa saa benchi la ufundi na mchezaji anapocheza ndani, wale wote wanalingana, wote wako wazuri. Umeelewa? Tusilaumu kina Mauya juzi alicheza ovyo ovyo, ndio mchezaji, kwa sababu mchezaji kashasajiliwa tayari ndani ya klabu, huwezi kumlalamikia. Siku zote hata unapoamka yeye nyumbani, unapoenda kazini, kuna kipindi naye unakuwa unakwaruzana na watu, unabaki kukwaruzana tu mpaka inafika jioni, uingizi chochote, mnabaki maneno. Tukirudi nyumbani kwako, mkiwa anakuuliza vipi, mimi bwana kulikuwa na hivi. Sasa huwezi kuzungumza vitu kama vile. Kwa hiyo mimi nashukuru sana benchi la ufundi, namshukuru bwana Kaze, amefanyia kazi sana. Hapa tunapambana mechi ijayo ambayo tunacheza Jumatano na Coast Union. Najua mchezo wa Coast Union Tanga mchezo utakuwa mgumu, maanake kutokana na wenzetu kidogo watatuchezea chezea kutokana wapo kidogo katika upande wao. Kwa hiyo mimi naomba kidogo viongozi ili swala lifanye kazi, waliangalie sana. Yaani mpira siku zote tupambane kwanza nje ya uwanja. Tunapoingia uwanjani mule tunatarajia mengine matokeo, lakini tusipopambana huku pembeni matarajio kama hatuyaoni.
Cheza na Yanga juzi tuliotoka 3-3. Yaani nimeuangalia mpira kia Mungu nilitamani kulia. Nilitamani kulia kabisa. Njuma tatu afu kama wamesimama. Sasa mpira tunaenda wapi? Ndio hata ndugu zangu mimi Mtibwa Sugar nimetoka kuambia. Hivi viela hivi vitawaponza. Sasa hivi Yanga tunaamua kuingia na majini uwanjani. Tukizidiwa kama mnavyojua nyinyi kwa mambo ya hela, sisi tutupia vijini mwanze kupata tabu. Umenielewa bwana? Si afu sisi Mpepechengo nimwambie sisi sio watu wa kulalamika. Sisi tunataka mpira uchezwe haki. Si umeona leo hapa? Marefa japokuwa wametishiwa kwamba tunaweza tukampiga mtu roba namba 7 mpaka ukafa, lakini angalia wenyewe. Wameogopa namba 7, wamechezesha mpira vizuri tu. Na mpira matokeo mmeyaona. Hakuna gozigozi wala nini. Na hivyo sisi ndio tunavyotaka. Tukifungwa tujue tumefungwa, tukitoa sare tujue tumetoa sare, lakini tukishinda tujue tumeshinda bila makando kando. Sasa wanachotufanyia sisi wanakosea. Sisi tunataka burudani, sisi tunataka mpira, sisi wapenzi wa mpira. Umenielewa babu? Sisi Yanga sio watu wa kulalamika kama anavyofanya Mpepechengo, anatuvizia baadhi ya media hapa zinampelekea taarifa, angalia wanalalamika. Sisi hatulalamiki. Sisi tunataka mpira uchezwe. Hasa hizo milioni 500 zao walizozitenga kwa msimu huu wa kipindi cha pili. Sisi tunatenga majini. Mpepechengo sisi tunatenga majini. Nyie si mmetenga milioni 500. Sisi tunatupa majini tu.
Alafu mzungu kapona, mzungu alogeki, mzungu alogeki.
Na sio mzungu. Na sio mzungu tu. Wachezaji wapo, kuna Saido anarudi, kuna nani Yakuba anarudi.
Naenda kucheza na Coastal Union sasa. Salamu zenu kama wana Yanga kwa vipi?
Hiyo mechi sisi kwetu nyepesi. Nyepesi, lakini wapo watakaoifanya iwe ngumu. Lakini sisi ndo kama kawaida tunawapa salamu. Hiyo nyepesi kabisa hiyo mechi. Ushindi nje nje. Kwa sababu walipolala wao ndo na sisi tumeamua kuamkia. Sisi sasa hivi tumeamua tusio wakimya, tusio wanyonge. Umenelewa? Kuna kitu na sisi tutafanya kama wao wanavyofanyaga. Kwa hiyo hiyo mechi mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga niwatoe hofu. Hiyo mechi kwetu sisi ni nyepesi na tutapata matokeo mapema.
Si waganga kienyeji, mganga kienyeji ushawahi kumuona anakaa kwenye marumaru, kwenye vumbi huko na banda la nani la kufugia sungura.
Manara jana wamesema kwamba Yanga msijidanganye, ubingwa sio mchezo.
Anasema tusijidanganye.
Msijidanganye, ubingwa sio mchezo.
Kwa hiyo Yasa anategemea.
Manara mtoto wa mama tu jamani.
Sasa wewe huyo Manara mwenyewe lazima aseme hivyo, asiposema hivyo atafukuzwa kwa muuza juisi kule. Kwa lazima atetetete kibarua chake. Yule muuza juisi tunamwonaga anauza Mo Energy pale Vingunguti. Kwa lazima aseme hivyo ili aweze kutetea ugali wake. Kwa Manara yani yule ni mfananishi kama Khadija Kopa mwimbaji taarabu. Utajiji wewe, utajiji, na sisi tunasema na sisi tutakuja hivyo hivyo. Kwa na sisi tunakwenda hivyo hivyo anavyotaka yeye. Na ule nani wake alivyokuwa kama kitimoto, mimi nimekwambia itazidi kuwa mara mbili ya pale. Sisi azungumza sizungumze. Eh bwana, nimekwambia mimi nilishapa kabisa. Yanga asipobeba ubingwa mwaka huu, inyeshe mvua yaje mafuriko, ubingwa lazima. Asipobeba, mimi nimekwambia kibanda changu natia moto na mimi mwenyewe najilipua. Hey, mimi nimekwambia ubingwa ni lazima. Ubingwa ni lazima.
Serious kabisa.
Nimesema hivi hapo unavyoniona, kwa sababu naangalia hata wachezaji wenyewe. Wachezaji walikotoka sisi tulikuwa tuokoti kama wanavyookota wao. Hebu niambie mchezaji wa Simba, mchezaji gani aliyoteremka uwanja wa ndege pale? Tulikuwa tunaona kuna kucha tu asubuhi tunamwona mtu anasaini kwenye klabu ya Simba. Unaona? Unajiuliza, kaja na Fuso, kaja na Fiati, kaja na Kimbinyiko, huyu kawanga usiku. Lakini sisi usajili wetu tulikuwa tunapokelea uwanja wa ndege, kila dunia zima inajua kabisa leo Tanzania kuna mchezaji anaenda kupokelewa. Pale uwanja wa ndege panaonekana masaa 24. Sasa kama mtu anaenda kupokea, sasa wao walikuwa wanakwenda pale tunaona tu anasaini. Wamepita njia gani? Kama wajaja na Kimbinyiko au Fuso au Fiati. Pale hamna mchezaji pale. Na wale ushamba wao, yani wale ushamba wao. Ukiwafunga kosa mchezaji. Yani wale ukiwaona wakimwona mtu amevaa socks ndefu kama mimi mchezaji. Yani majamaa mashamba. Wale hawana issue, yani pale hamna wachezaji. Yani mimi nimekwambia we hapa hapa Jumanne asipopigika Simba. Siku mechi ambayo tukuja kucheza FA na kuja uchi mimi. Simba asipopigika tano.